Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji kwa mara nyingine. Ni mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Na endelea kumshukuru Loba maana ni mwema, maana ni muweza wa kila kitu, maana anaishi tofauti na namna sisi wanadamu tunavyofikiria alivyo. Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa muda wenu. Ndugu zangu, nawashukuru pia kutokana na message ambazo ninapokea kwenu za kunisaidia, kunipatia nguvu, maana na mimi ni mwanadamu, kunipatia nguvu na kunisaidia kabisa kwa wale ambao wananiandikia, kunipatia moyo kabisa, Imani endelea, usichoke, tuko pamoja, tunasikiliza na maombi mnaendelea kuniombea. Basi nasema pia Luba azidi kuwabariki na pia azidi kuongoza katika hii safari ambayo tuko nayo. Msiwe na wasiwasi ndugu zangu, mko katika njia ambayo ni nzuri, mko kwenye nyumba ambayo ni nzuri. Yaani woga msiwe nao, maana nyinyi ni watu ambao mmeshinda na zaidi hata ya ushindi mko nao. Lakini kinachotakiwa ni kwamba sikilizeni mafundisho na mfanye kama gisi neno lenyewe linavyopenda nyinyi mfanye. Hicho ndio kitu tu ambacho mnaombwa. Hamuombi kwenda kuabudu mababu, aweza kwenda kuweka sijui nini, aweza masadaka na mambo mengine. No, hayo hatuna. Lakini kitu cha msingi ni kusikiliza yale mnayosikia basi na kuyaweka katika kazi yenyewe. Hicho ndio kitu ambacho Luba anachokihitaji kwenu ndugu zangu. Kwa hiyo tuko pamoja na shukuruni mno tena kwa upendo wa dhati kabisa unaotoka moyoni mwangu. Siku ya leo kwa mapenzi yake Luba kupitia mzaliwa wa pili tena ambaye ni Muledi, nakuja tena mbele zenu na mafundisho ambayo yanahusu je, poligami ambayo ni ndoa ya wanawake wengi. Je, Mwenyezi Mungu anaruhusu? Aiza Mungu anaruhusu? Alama ya kuuliza. Wapendwa, kabla sijasema kila kitu nasema kwamba hii ni Bible ambayo ni Biblia, aiza ni neno la kweli. Ni neno la kweli ambalo halina itilafu yenye, hakuna hata itilafu yoyote. Ni ya Kifaransa na najua kwamba walio wengi tena wana imani, naelewa, sitagusia tena, lakini kila wakati mafundisho yote yanatoka humu na mafundisho ambayo yatatoka kwa siku ya leo yatatokea humu, lakini kuna namna ambayo tutaenda kuyaeleza, mtaenda kuelewa vizuri, maana Luba anapenda zaidi sana kwa siku ya leo mwende kufunguka, maana mafundisho ya siku ya leo yatafungua walio wengi mno, na naamini kwamba video hii walio wengi wataiangalia, maana ili jambo za ndoa ya wanawake wengi inawagusa watu wengi katika kila kizazi, na ni mijadala ya kutosha sana katika ulimwengu huu, katika kila aina ya dini. Maana usiseme tu Waislamu, usiseme tu wa Mormo, pia hata Wakristo kuna baadhi ambao wanakubali kwamba ndoa hiyo iko halali, na kuna wengine ambao wanakataa. Baadhi wanakataa, wanasema kwamba hapana, Mwenyezi Mungu hajawahi kuruhusu ndoa ya wanawake wengi. Wanakataa. Lakini utakuja kuona kwamba wao wanaokataa hivyo hivyo, lakini pembeni ya ndoa zao wanasema namna gani? Nyumba ya ndogo wana wanawake wengine ambao wanafuata. Lakini kweli anayejulikana ni mmoja ambaye wameoa, ameoa huyu mmoja, lakini pembeni ya huyu mmoja kuna wengine. Na mimi ndugu zangu nitawaambia kitu fulani kuhusiana na mimi binafsi. Maana wakati ninapotoa mafundisho kama haya, msifikiri kwamba nayatoa hivi kwa sababu niyatoe tu. Kweli tuko katika kweli ya Loba, na kipindi ambapo tuko kwenye kweli ya Loba kuna mambo ambayo tunayatenda. Mimi sijakuwa mkamilifu, si ndio? Kuna mambo ambayo nayatenda. Nafanya kosa, natenda hiki, natenda hivi, kuna mambo ambayo nayatenda. Lakini muelewe kwamba siwezi nikaleta mada hapa ambayo mimi mwenyewe najua kwamba katika muda huu ambao naongea kwamba niko katika hilo tatizo. Muelewe vizuri. Kuna wakati ambapo nilitoa ile mafundisho sijui ya pornografia za mambo mengine. Niliyatoa kwa sababu najua mimi simo, sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ikiwa kuna mambo ambayo yalipitika, maana ni vigumu zaidi sana uje uambie watu wengine kitu fulani ambacho wewe mwenyewe kwanza umo ndani. Kwa hiyo ni vizuri kwanza wewe mwenyewe, ndio muhimu kwanza ujiangalie kwanza wewe mwenyewe kwenye ndani ya jicho lako, aweza jiangalie wewe mwenyewe ikiwa kuna lijani ambalo linakusumbua, litoe kwanza wewe mwenyewe ili uende kutoa la mtu mwingine. Nafikiri kwa kila mtu ambaye anaelewa jinsi ninavyosema hapa, anaelewa zaidi sana ni nini ninachomaanisha. Kwa hiyo ili mimi kuchukua jukumu kwa siku ya leo Kupitia nguvu zake Mulimu Sangi wa Luba kwenda kuongelea hili swala, ina maana kwamba ni mambo ambayo na mimi labda nimeona experience yenyewe. Ya hii niwaambie vizuri. Labda kuna experience za kutosha zaidi sana ambazo na mimi mwenyewe nimeona na nimepata mafundisho ya kutosha zaidi sana, na Luba ameona ni vema sasa ni muda huu niende sasa nikawaambie ndugu zangu pia kupitia mzaliwa wa pili ambaye aliwahi kukitoa hichi kipindi kwa muda wa kutosha, miezi kadhaa ambayo imepita. Kwa hiyo kupitia mimi ndugu zangu pia mtaenda kuelewa mambo yaliyo mengi zaidi sana kufuatia aidha kutokana na kipindi hiki ambacho tutaenda kukiongea kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, msikilize mafundisho sio kwa masikio yale ya kimwili. Mwache kwanza ushabiki wa kila kitu. Yaani wakati unaposikiliza mafundisho, naomba na kuomba ndugu yangu, acha mambo ya dini, acha mambo mengine, lakini sikiliza kwamba huu ni ujumbe ambao umekuja kwa ajili yako wewe ndugu yangu mweusi kwanza, na wengine ambao wanaweza wakafuatilia baadaye ambao wanakubali neno. Uache kwanza ushabiki, uache kwanza matusi, uache kuona kwa macho yako wewe mwenyewe, aidha kwa kile ambacho ulikifunzwa. No, no, no. Yale yote ambayo unajua, mimi najua una akili, una busara, lakini busara akili kwanza sijui niseme uweke pembeni aidha namna gani, no. Uyachukue yale ambayo unayoyajua uyaweke kwanza pembeni, ili kwanza uyasikilize haya, alafu uyapime na uyachuje vizuri, ikiwa kweli kweli yale ambayo yatakayotoka hapa ni muhimu haiza. Lakini kwa yeyote yule ambaye atakuja na mambo ya matusi na vingine, naamini kwamba kuna mambo ambayo yataongelewa hapa ambayo yataumiza wengine, lakini sio lengo la kuumiza, lakini kwa sababu ya ukweli, lazima uwe ukweli na uwekwe wazi. Hii natanguliza mapema, maana najua ni nini ninachomaanisha na najua ni nini nguvu ilimo katika mafundisho haya kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu, jitayarisheni vizuri, mtulie vizuri ili muende kupata mada hii ambayo inasumbua ulimwengu mzima. Nitatumia neno poligamy. Wale ambao wajui poligamy ni nini, za poligamy ni ndoa ya wanawake wengi. Kwa hiyo hilo neno ndio nitatumia kwa sababu sijui mkiswahili nasema kama mtaala, kama mtaala namna gani, sielewi hicho Kiswahili. Lakini nitatumia poligamy. Kwa hiyo yeyote ambaye atasikia poligamy, inamaanisha kwamba ni ndoa ya wanawake wengi. Kama jinsi nilivyotanguliza kusema ni kwamba baadhi wanaruhusu ndoa hiyo kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu kwa mujibu wao, unapochunguza katika maandiko yote matakatifu kwa mujibu wao kwamba ni matakatifu, hautaona sehemu yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kwa andiko fulani kwamba ndoa ya wanawake wengi za poligamy kwamba ni kosa. Na wengine wanasema kwamba kweli kweli hata Kristo mwenyewe hajakataza kwamba poligamy kwamba ni kosa. Maana hata yeye mwenyewe Kristo anatumia mifano ya kusema kwamba sijui wanawali 10 na yeye ndio Bwana ambaye anakuja kuoa wanawake 10. Kwa hiyo hapo moja kwa moja napenda kuonyesha ni namna gani poligamy jinsi inavyokubalika. Nafikiri na kuna mambo mengi zaidi sana ambayo tutaenda kuyagusia kwa siku ya leo ili tuende kuelewa kweli kweli na tujue ikiwa kweli kweli poligamy ni halali, Mwenyezi Mungu karuhusu, aidha si halali. Kwa hiyo siku ya leo ndugu zangu, hiyo hamu ambayo mlikuwa nayo, Luba kwa uweza wake anapenda kwamba kwa siku ya leo huu utata uende kumalizika na muangalie namna gani mtakavyoendelea katika maisha ya kiroho. Sasa kitu ambacho mnatakiwa kuelewa kwamba barani Afrika, msifikiri kwamba ni barani Afrika tu ambapo poligamy ni inajulikana. Hapana, hata hapa Ulaya poligamy ipo, na unapoangalia kwenye kanisa la Wamormon, Wamormon nao pia sehemu kubwa sana ya Wamormon inakubali poligamy, yani ndoa ya wanawake wengi, sio tu kwa Waislamu na hata Wamormon pia wanakubali hivyo, na baadhi ya dini zingine tu ambazo si za Kikristo ama wengine, wao pia wanakubali kwamba hicho ni kitu ambacho ni kizuri na Mwenyezi Mungu hajakataza hicho. Hayo ndio mambo ambayo naanza kwanza kuongea gisi yalivyo, gisi watu wanavyoongea na gisi mafundisho yalivyo katika ulimwengu huu. Lakini kitu ambacho napenda kuambia kwamba ndugu zangu, kabla hatujaongelea poligamy, lazima kwanza tuelewe na tujue kwanza neno lenyewe poligamy maana yake ni nini kwanza. Na tunapochunguza kwenye Kigiriki cha zamani kwa gisi tulivyotafuta, Tukakuja kuona kwamba Kigiriki cha zamani wanasema polis, polis maana yake ni nyingi. Na ile nyingine gamos, gamos wanasema kwamba ni ndoa, yaani ni ndoa nyingi. Ndio maana yake ya polygamy. Hivyo ndivyo wanavyosema. Na unapochunguza barani Afrika katika kipindi hiki, aidha wakati huu, kuna serikali ambazo zinaruhusu poligami. Na pia hata katika katiba za nchi wameruhusu na wameandika kwamba mwanaume anaweza kaoa wanawake wengi. Hiyo inajulikana kwa baadhi ya nchi barani Afrika ambazo zinakubali kweli kweli kwamba poligami ni halali, inahalalishwa katika baadhi za nchi barani Afrika. Na wale watu wengine wanaojiita kwamba ni walimu, wale wanaojiita kwamba ni mapasto, wale wanaojiita kwamba ni waprofete, sijui wa bishop, ba cardinal, wa sijui maimamu, aidha sijui profete wa profete, wale wote wanaojiita wanakuja kwenye interneti, wanaanza kuhubiri, wanaanza kusema kwamba kiasili kweli kweli kwamba mtu mweusi ni poligami. Yaani ni polygame tuseme Kifaransa. Yaani kwamba asili ya mtu mweusi kwamba ni polygame. Kwamba mtu mweusi katika asili yake yeye ni polygame. Kwa nini wanasema? Kwa sababu kuna mababu zetu, aza mababu zetu sisi weusi walikuwa polygame. Sasa kutokana na hicho, hiyo ni asili ya mtu mweusi, kwamba hiyo haiwezi kabadilishwa, hiyo haiwezi kabadilishwa kwa sababu ni asili ya mtu mweusi. Na pia hata wao wengine wanaojiita kwamba ni Wakristo wanasema kwamba Mwenyezi Mungu pia aliruhusu poligami ndani ya Biblia. Kuna baadhi ambao wanajiita wao ni Wakristo pia wanasema kwamba Mwenyezi Mungu aliruhusu poligami ndani ya Biblia, ndani ya maandiko yaliyo katika Biblia. Na tutaenda kuziangalia hizo andiko ambazo wanadhibitisha na wanazo ambazo wanasema kwamba ni kweli kwamba wameongelea hivyo. Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa kwamba Biblia kama jinsi mnavyojua, nimesema kwamba kuna dosari ya kutosha zaidi sana. Na sio mimi ambaye nimetoa, lakini ni Muledi ambaye ni mzaliwa wa pili ambaye alikuja kutuambia ukweli ambao umo na mambo ambayo walibadilisha, kwamba kuna dosari ya kutosha zaidi sana, maana waliweka mkono wao wakabadilisha mambo yaliyo mengi zaidi sana. Sasa ili kujua ukweli inakuwa sasa vigumu zaidi sana, na watu wanajifunza kile ambacho kipo na kile ambacho kimeandikwa ndicho kila mtu anaamini kwamba huu ndio ukweli ambao upo. Lakini muelewe kwamba katika Biblia hizi ambazo zimebadilishwa wanaongelea kuhusiana Abrahamu kwamba yeye alikuwa polygam, kwamba yeye alikuwa na Sara, alikuwa na Hagari, alikuwa polygamy. Unapoenda kwenye Sulemani ndio siseme kila mtu hapo anajua kwamba alikuwa na 700 kuongeza 300, yani alikuwa na wanawake 1000. Huyo ndio Sulemani. Na unapoenda kwa Daudi pia kwamba alikuwa na wanawake wengi, na kwa mujibu wa maandiko wanakuja kusema kwamba Daudi alienda kutembea na mke wa mwenzie ambaye ni Uria, na akamfisha tena Uria katika vita kumrazi, katika lengo la kupenda kumchukua mke wake Uria. Na hayo yote nafikiri kwamba nyote mnajua hivyo. Kwa hiyo wale wanaojitetea wanaosema kwamba poligami ni nzuri, yani wote wanajitetea na wanasema kwamba mababu aza manabii wote, aza tuseme wafalme wote hapo zamani wote walikuwa ni wapoligama, ndivyo anavyosema. Lakini mimi nitawauliza, je, Isaka je alikuwa poligama? Hiyo ni swali, kwa sababu Isaka naye pia ni nabii. Sasa unaposema kwamba nabii wote aza wafalme wote sijui manabii wote walikuwa wa poligam, hiyo sio kweli. Tunaweza tukataja walio wengi, kuna baadhi ambao walikuwa wa poligam na kuna wengine ambao si wa poligam. Kama vile Isaka alikuwa na Rebeka tu peke yake, hakuwa na wake wawili. Kwa hiyo tutaingia ndani, ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo napenda kwanza ni wagusie kwanza kidogo, maana ni muda wa kutosha zaidi tangu nianze mafundisho haya kupitia nguvu zake Loba. Sijawahi kugusa zaidi sana na hatuna hiyo tabia ya kugusa dini fulani dini fulani, kwa sababu tunajua kwamba kila dini yote, kwanza neno dini alistahili kuwepo tu, lakini tunagusia hivi maana kuna jambo ambalo nimejifunza zaidi sana kwamba kutokana na haya mafundisho ambayo tunayatoa kila wakati, na kwamba sisi ambao tumetoka kwenye mlengo huu wa Ukristo Tunaongelea zaidi sana mambo ya Ukristo, maana ni hapo ndipo chimbuko la kila kitu, hapo ndio tumetokea. Kwa hiyo kuhusiana na Uislamu hatuongelee zaidi sana, maana hatukuja huko, lakini haijamaanisha kwamba ikiwa hatuongelee huku ina maana kwamba sasa nyinyi labda ndio mko katika kweli. No, hapana, sio hivyo ndugu zangu. Niko hapa mimi ni ndugu yenu, sina haja, hatuna haja ya dini fulani, maana dini zote hazitakiwi. Neno dini haitakiwi kwanza hata kuwepo katika ulimwengu kama jinsi nilivyosema. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitagusa kidogo ili niende kuwaonyesha kupitia nyinyi maandiko yenu nyinyi wenyewe ndani ya Qur'ani. Tutaenda kuwaonyesha ukweli ambao upo kutokana kuhusiana na hii mada ya poligamy, ya ndoa ya wanawake wengi. Kwa siku ya leo, kwa hiyo muwe makini, naamini kwamba nyote ndugu zangu, kuna baadhi ambao watakuwa na visirani zaidi sana vya kunitusi mimi, najua hivyo, najua na naamini hivyo, lakini haitanifanya chochote, ila ni ukweli ambao mtaenda kusikia hapa, ambao utatoka tena ndani ya Qur'ani yenu. Ndani ya Qur'ani humu ndio ukweli ambao utatoka kuhusiana na ndoa za wanawake wengi ambao ni polygamy, ikiwa ni kweli aidha si kweli. Na walio wengi wanaelewa ni nini ambacho tunaendelea kuongea, aidha ikiwa ni ukweli aidha si ukweli. Tunaenda polepole, nitagusia nyinyi ndugu zangu Waislamu. Twende polepole na tuelewane vizuri, ili kwa sababu watu ambao wanaongozwa, ambao ni wanasema kwamba mnajua Mungu na vingine, kwa mujibu wenu mnatakiwa muwe watulivu, msikilize. Alafu kama jinsi mnavyofanya mijadala, kuna mara mnasikiliza huyu anaongea, huyu anaongea, alafu yale nitakayoongea hapa mtaenda na nyinyi pia mtaenda kuyachunguza, alafu wewe wenyewe mtaamua huko, kwa sababu mimi sina muda wa mjadala na mtu. Maana haya nayo yatoa sio ya kwangu, bali yanatoka kwa mzaliwa wa pili, na mzaliwa wa pili amekuja kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo hana haja ya mjadala. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama mbele ya mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100 kwamba mfanye naye mjadala, maana hauwezi ukatoka. Maana yeye anajua vitu vya mbinguni. Sasa wewe ambaye umezaliwa siku hizi, ambaye tunaishi lakini tumesha kuwa, yani mambo ambayo yameshapita kwao. Kwa hiyo siko hapo zaidi sana. Waislamu ndugu zangu wanasema kwamba wanaoa wanawake wengi. Maana unapomuuliza Muislamu kwa nini unaoa mwanamke, aidha unaoa wanawake wengi, yani wanawake zaidi ya mmoja, kwa nini zaidi sana? Kwa nini unafanya hivyo? Wanasema kwamba ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ambaye wanaita ni Allah, okay, amewaruhusu kufanya hivyo, kwamba wanatakiwa kuoa hivyo. Na ni kitu gani ambacho zaidi sana, aidha sababu za msingi zilizopo zinazosababisha wao waoe wanawake wengi ni ipi? Aidha ni zipi hizo sababu? Nitaenda kutaja baadhi ya sababu ambazo zinasababisha wao kwamba Mungu wao kuwaruhusu kwamba wapate kuoa wanawake wengi. Hizo sababu kati yao moja ni kwamba wanasema kwamba wanawake ni wengi zaidi sana kuliko wanaume katika dunia hii. Hii ni moja kati ya sababu iliyo kuu kwamba wanawake ni wengi. Ikiwa wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Sasa tuseme kwamba mwanaume mmoja aoe mwanamke mmoja, sasa wale wengine wanawake ambao hawatakuwa na bwana, sasa moja kwa moja watafanya kitu gani? Kwa hiyo moja kwa moja wataingia katika nini? Katika mambo ya ukahaba, aidha kuwategea wale waume ambao tayari wameshakuwa na mke mmoja. Kwa hiyo ili kwamba watimize, yani wale wengine ambao wanawake ambao hawawezi wakapata wanaume, ili nao wapate kupata wanaume, lazima ni bora mwanaume wa Kiislamu aoe zaidi ya mwanamke mmoja. Kwa hiyo wanaweza kafika hadi wanawake 4. Kwa hiyo hiyo ni kati ya lengo, aidha ya kati ya sababu ambazo zinasababisha Waislamu wapate kuoa wanawake wengi. Kwa hivyo Uislamu unaruhusu Waislamu wengine tuseme kuwa na zaidi ya mwanamke mmoja, yani inaruhusu hivyo kwa mujibu wao kwamba ni katika lengo la kuwalinda wanawake. Hivi ndivyo ilivyo. Nafikiri ikiwa hivi niko sawa sawa. Lengo ni kuwalinda wanawake, yani kuwalinda wale wengine ambao hawawezi wakapata wanaume wa kuwaoa. Sasa ikiwa watakuwa hivyo hawana jina, hakuna mtu ambaye amewaoa, kwa hiyo watakuwa hivi hivi na baadaye watakosa heshima katika jamii. Lakini ikiwa hata kama ameingia kwenye ndoa ya mwanaume ambaye tayari ameisha kuwa na mke mmoja za wawili, basi atajichukulia jina na atakuwa na heshima kupitia huyu mwanaume. Kwa hiyo hapo hivyo hizo tatizo za ulimwengu kwa namna moja za nyingine zitapungua na haziwezi zikampata zikamsonga kama gisi angelikuwa yuko peke yake.
Na tena kwamba wanaongeza, ndugu zangu Waislamu, wanasema kwamba sharia ambayo ni yaani sharia ya Islamu inasema kwamba uache hasara ndogo ifanyike ili kuepuka hasara kubwa, ikiwa na maana kwamba wanawake wa Kiislamu kwamba wakubali wake wenza. Kwa hiyo ili kupunguza hasara kidogo, ni afadhali kupunguza hasara iwe kidogo kuliko hasara kuwa nyingi. Kwa hiyo wanaomba kwa mujibu wa sharia kwamba wanawake wa Kiislamu wawakaribishi na wawe na, yani wakubali, yani wenzao wakubali. Hivyo ndivyo wanavyosema. Na zingine sababu ambazo wanasema kwamba lazima mwanaume aoe wanawake wengi, wengine wanaenda mbali, wanasema kwamba chukua mfano wakati mwanamke yuko katika muda wake, naposema muda wake mnaelewa. Sasa inaweza ikachukua wiki mzima, yani bwana hapo moja kwa moja hivyo, yani hakuna chochote ambacho anaweza akakifanya. Hasa ni bora ikiwa atakuwa na mwanamke mwingine pembeni, aidha mke wake wa pili, tuseme aidha watatu, aidha wa nne, aidha watano, ili kwamba akili yake ipate kutulia hiyo sehemu katika hicho kipindi. Hiyo ni moja kati ya sababu pia ambazo zinasababisha ni vema mwanaume wa Kiislamu aoe wanawake wengi. Na hata kipindi cha ujauzito wanatoa sababu za kusema kwamba ni vema pia kwamba mwanamke wakati ana ujauzito, utakuta ni kipindi ambacho mwanamke kuna mara ni mgonjwa, hajisikii vizuri, kuna wakati labda hana hamu kabisa, hana mapenzi kabisa na mme, na inafikia angalia mwezi wa kwanza hadi wa 9 ni muda wa kutosha zaidi sana. Na baada ya kuzaa tena hapo anatakiwa sijui 40 zimalizike kwanza kama jinsi unavyojua. Na baadaye sasa hapo mambo mengine tena upendo hapo utagawiwa sijui 80 sasa 75 kwa mwanaume, mtoto, zingine 25 kwa mwanaume. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo ni kuu zaidi sana kwa nini Waislamu wanaoa wanawake wengi. Hii sababu ambayo walitoa ya kwanza, walisema kwamba kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Mimi sijui hii elimu ambayo imekuja imetokea wapi. Wanawake wako wengi kuliko wanaume. Wako wengi namna gani? Yaani kiasi gani tuchukue? Milioni tuseme kwa mfano sijui katika mji fulani labda kuna wanawake sijui milioni 5 na sehemu nyingine aidha wanawake 5,000 sijui milioni 5, wanaume sijui milioni 3 aidha 4. Sijui kama ni namna gani. Okay. Kwa hiyo ina maana kwamba ikiwa wanawake ni wengi kuliko wanaume na ikiwa wewe ni Muislamu lazima ufanye nini? Sasa mimi nitawaambia kuna mfano ambao nitachukua. Nchini India. India wanawake ni wachache sana kuliko wanaume. Ya, unaweza ukachunguza utajua hiki. India wanawake ni wachache kuliko wanaume. Je, inaweza ikawezekana kwamba mwanamke pia kwa sababu ya hivyo uwaba wanawake, kila mwanamke wa India awe na wanaume wawili, aolewe na wanaume wawili, hata watatu, hata wanne? Siamini kama hilo litakubalika. Na kwa nini lisikubalike sijui, lakini tunaenda kwa wanaume kwamba ikiwa wanaume ni wachache kuliko wanaume, wanaume wanaweza kaoa zaidi ya 4. Lakini ikiwa tofauti, hilo ni swala ambalo halijaongelewa. Kwa hiyo ikiwa litaongelewa itakuwa vizuri zaidi sana, lakini hilo halijaguswa. Lakini siko hapo zaidi. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu, na ikiwa kuna zingine sababu ambazo nyinyi ndugu zangu Waislamu mnazo zinazosababisha kwamba nyinyi muoe wanawake wengi, labda zinaweza kuwa za kutosha zaidi sana, lakini mimi nimetaja hizi kwa sababu ni baadhi ambazo mimi najua na ambazo mnaziongelea zaidi sana. Sasa tuingie ndani ya Qur'ani yenu yenyewe tu tuone kile kitu ambacho nyinyi ndugu zangu Waislamu msichokielewa wenyewe ndani ya Qur'ani yenu. Mimi si msomaji wa Qur'ani, lakini nimependa kwanza na mimi niangalie ni kitu gani ambacho kinaendelea katika haya mambo, na nikafanya na mimi research, nikaona mambo ambayo ni muhimu, mambo ambayo mnayasoma lakini hamuyakamatii kabisa kwa maanani zaidi sana. Unapoenda kwenye kitabu cha Qur'ani, sura Al-Nisa, kama nitaongea vibaya mtanisamea ndugu zangu. Katika sura ya Al-Nisa sura ya 4, sura ya 4 na aya ya 3.
Sura Al-Nisa. Nafikiri naongea vizuri. Sura Al-Nisa, yani sura yake ya 4 na aya ya 3. Inasema namna gani? Nitafuta, niliona katika lugha ya Kifaransa. Nyinyi ambao mnajua nani, na labda mko nayo katika Kiswahili, lakini mimi nitafsiri sasa Kiswahili gisi walivyosema, na wale ambao wako katika sijui mnayo katika Kiarabu inawezekana. Inasema hivi: inaruhusiwa, msikilize vizuri kwa makini ndugu zangu nyote Waislamu ambao mnakubali poligamy. Sikilizeni vizuri gisi Qur'ani yenu inavyosema. Inaruhusiwa kuoa wawili, watatu au wanne kati ya wanawake wanaokufurahisha. Kuna mkato, lakini unajua wakati unaposoma lazima uwe unasoma na unatulia. Narudilia tena. Inaruhusiwa kuoa wawili, watatu au wanne kati ya wanawake wanaokufurahisha, lakini ikiwa unaogopa kutokuwa sawa nao, lakini ikiwa unaogopa kutokuwa sawa nao, basi oa mmoja tu. Nasimama hapa ndugu zangu kwenye Qur'ani yenu, alafu tuingie ndani ya Qur'ani yenyewe. Hii aya ya sura ya 4 na aya ya 3 ya sura ya Al-Nisa inasema kwamba mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kuoa wanawake wawili, watatu, aidha wanawake wanne, ikiwa tu, yani kuna sharti, ikiwa tu huyo mwanaume ataweza kutenda haki kwa wote wanawake ambao ataenda kuwaoa tu. Sijui kama inaeleweka. Yaani inakubali unaweza ukaoa wake wawili, watatu hadi wanne, lakini tu kwa sharti moja, uwe na haki kwa wote. Yaani kuwepo haki kati ya wanawake wote. Ndivyo wanavyosema. Nafikiri hapa sijabadilisha na sibadilishi chochote. Hii ndio tafsiri yake ya andiko hili. Sasa tuingie ndani sasa, neno haki ni nini? Ikiwa wanawake wanatakiwa kuwa na haki, hiyo haki ambayo wanawake ambao umewaoa ni haki ipi ambayo wanayo? Hiyo haki ambayo unatakiwa kuwapatia wote wanne ni haki ipi? Nafikiri hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana, ili tuingie tuende kuangalia ni haki ipi. Kitu cha kwanza, hawa wanawake ukiwaoa, ina maana ikiwa wote wanatakiwa wawe na haki sawa, unatakiwa kuwapenda wote kwa 100%. Ikiwa ni 100% wote, ikiwa ni wawili wapende kwa 100%, ikiwa ni watatu kwa 100%, ikiwa ni wanne kwa 100%. Yaani wote uwapende kwa 100%. Yaani kusionekane katika mawazo yako kwamba nampenda huyu kuliko huyu, isiwepo. Hiyo ndio haki. Sijui kama inaeleweka. Hiyo ndio haki. Kusiwe na wivu kati yao. Kusiwe na wivu kati yao wanawake ambao umewaoa. Maana ikiwa kuna wivu, yani hakuna haki hapo sawa. Maana hiyo wivu imeletwa na nini? Kwa hiyo hapo hakuna haki. Kunatakiwa kusiwe wivu kati ya wanawake. Kusiwe kwamba mmoja awe na gari, mwingine atembelee baisikeli. Hiyo sio haki. Mmoja mjini, mwingine kijijini. Hiyo sio haki. Mmoja kuwa na duka kubwa na mwingine mama mtilie. Hiyo sio haki. Nafikiri tunaenda polepole ndugu zangu Waislamu, ili tuende kwanza tuonyeshe hiyo haki ambayo Qur'ani inapenda kumaanisha. Isiwe kwamba mmoja ndiye ambaye unayetembea naye, wengine aza mwingine aza wengine wao ni wakubaki tu nyumbani. No, no, hiyo sio haki. Wote ikiwa ni kutembea unatembea nao wote. Ikiwa ni kubaki, namaanisha kwamba Ikiwa ni kubaki wote nje, hata nyumbani sawa, lakini kusio kwamba huyu ndio wangu wa kutoka naye, wengine wanabaki nyumbani. Hiyo sio haki. Mmoja analetewa nyama, mwingine analetewa sijui mchicha. Hiyo sio haki. Yaani unatakiwa huku kama ni nyama ni kilo ngapi, labda hivyo hivyo nyama iletewe huku. Labda mtasema sasa kama ni kilo 5 kwa sababu watoto ni wengi kuliko, lakini nyama na iwe na nyama huku. Ukimtimizia mmoja siku zake na mwingine pia umtimizie siku zake kama gisi inavyotakiwa. Hiyo ni haki. Na mengine mengi ndugu zangu ambayo mnaweza mkayataja nyinyi wenyewe mnayajua. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo wanawaambia, ikiwa unaweza haya yote ni vizuri. Lakini ikiwa kuna jambo fulani kwa haya mambo ambayo nimetaja na mengine ambayo sijayataja katika ndoa yako, kati yako wewe mwenyewe na wake zako, ikiwa kuna jambo fulani kwa haya ambayo nimetaja kwamba hayaendi vizuri katika ndoa yako, kwamba labda kuna wivu kati ya wanawake, kwamba unapenda mmoja kuliko mwingine, kwamba mmoja anakaa mjini mwingine kijijini, kwa sababu kuna kitu ambacho hakiendi vizuri, yani hakuna usawa hapo, mmoja ana gari mwingine anatembelea baiskeli. Hayo mambo hayo, ikiwa kuna moja kati ya hayo mambo ndani ya maisha yako katika wanawake zako ambao uko nao, basi kwa mujibu wa sura Al-Nisa sura yake ya 4 aya ya 3, unatakiwa kuoa mke tu mmoja. Sijui kama inaeleweka. Nafikiri niko sambamba na hichi ndio kitu ambacho anaambia. Kwa hiyo ikiwa kuna kaitilafu hata kamoja tu, yani haustahili hata mbili tatu, moja tu kati yake ni bora. Yani ina maana kwamba hiyo haki haitendeki, haipo. Kwa hiyo hapo Qur'ani yenu inasema kwamba hapo unaweza ukaoa mke tu mmoja, hapana wengi. Sio mimi, tunasoma. Unapoangalia tena kwenye Qur'ani hiyo hiyo yenu, sura Al-Nisa, yani sura yake ya 4 na aya ya 129. Sikiliza vizuri. Sura Al-Nisa sura yake ya 4 na aya ya 129 inasema hivi: hamwezi kuwa sawa kwa wake zenu. Narudilia, sio mimi. Hamuwezi kuwa sawa kwa wake zenu hata ikiwa munawajali. Musitegemee mmoja kati yao na kuwaacha wengine katika mashaka. Kwa hiyo moja kwa moja Qur'ani yenu inakuja kuambia kwamba hamuwezi kuwa na haki kwa wake zenu, hata kama mnawapenda namna gani, lakini ile haki iwe sawa sawa haiwezekani. Ni vigumu. Yaani ni vigumu kuwa hiyo haki kati ya wanawake. Hiyo hauwezi, maana kila mwanamke ana roho yake. Na wewe ambao unaye lazima utapenda mmoja tu. Hata unaweza ukawapenda wote, lakini huwezi ukawapenda wote kwa 100%. Ndugu zangu, tusisemeshane uongo. Huu ndio ukweli ambao upo. Nakwambia unaweza ukapenda kweli kweli, unawapenda wote wawili, unaweza ukawapenda wote watatu, sijakataa. Unaweza ukawapenda wote wanne, lakini kuna mmoja ambaye utapenda zaidi ya mwingine na zaidi ya mwingine na zaidi ya mwingine, na wa mwisho utasema huyu usijali. Sisemi kosa, hii ni kweli. Ndugu zangu, sote tuko wanadamu, tunajua mambo yote ambayo yanatendeka. Sasa hii Qur'ani ambayo inasema hivyo kwamba huwezi kuwa sawa kwa wake zako zote, aidha wake wako wote, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo sura Al-Nisa sura yake ya 4 aya ya 3 inakwambia ikiwa hauwezi kuwa sawa na wake zako wote, ni bora kuwa na mke huyu mmoja tu. Hustahili kuwa na wanawake wengi. Kwa hiyo moja kwa moja unakuja kuona kwamba hata Qur'ani moja kwa moja inakataza kwa wanawake wengi. Maana wao wanajua, wanakuambia ikiwa unaweza kuwa nao vizuri hivi kuwapatia haki sawa, lakini Qur'ani yenyewe inajua kwamba haiwezekani, na wenyewe wamesema hapa kwenye hii Sura Al-Nisa sura yake ya 4 na aya ya 129 wanakuonyesha kwamba kweli kweli haiwezekani kwa mwanaume kuwa na wanawake, yani kuwa usawa kuwe pale, haiwezekani. Sasa moja kwa moja nakuja kuona kwamba wanakataza. Lakini kitu nyinyi mnachokichukua ni kile tu ambacho kimeanza kuandikwa kwamba imeruhusiwa mwanaume wa Kiislamu anaweza akaoa wanawake wawili, watatu, aidha wanne. Mnaishia hapo. Na hilo ndio kosa ambalo mko nalo. Lakini hamuendi sasa, hamuendelei kusema kwamba lakini kuna lakini, ikiwa lakini maana yake lakini ikiwa ikitokea hiki na hiki na hiki, yani haustahili kufanya hivyo. Nitawapatia tu mfano. Wanakuambia kwamba unaweza ukala chakula hiki, kwa mfano tuseme unaweza ukala hiki chakula lakini usitapike. Ni mfano. Na kweli kweli unakuja kuona kwamba ni chakula ambacho ukila lazima utapike. Kweli unaweza ukala hakuna shida, lakini usitapike, wanakuambia usitapike. Sasa ujue kwamba ukitapika basi hicho chakula si kizuri wewe kula. Huu ndio mfano wa haya mambo ambayo mnaambiwa katika Qur'ani yenu. Kwa hiyo Qur'ani nayo pia ukiangalia vizuri iko wazi, inapenda kuonyesha kwamba haiwezekani wewe mtu mmoja mwanaume kufanya haki kwa wanawake wawili, watatu, wanne, haiwezekani. Na wengine watasema hata kama ndio hivyo, hata uwe na mmoja hiyo haki hauwezi ukaifanya, lakini sisi tunaongelea kuhusiana na mambo ya wanawake wawili. Kwa sababu mambo mengine ya mke mmoja ni jambo lingine ambalo liko tofauti na hili swala la wake wawili ndani ya nyumba, aidha watatu, aidha wanne. Ni swala lingine ambalo liko tofauti zaidi sana. Hatuko hapo, tunashuka. Kwa hiyo unapoangalia vizuri, Waislamu walio wengi wanaamini kuwa ni lazima katika Uislamu kuwa na wake wengi, kwamba ni lazima kuwa na wanawake wawili, kuwa na wanawake watatu, kuwa na wanawake wanne, kwamba ni lazima, yani ni kitu ambacho yani ni shurti kwamba ufanye hivyo. Hapana. Kwa mujibu wa Qur'ani sio lazima. Badala yake ni hiari ya mtu. Na wanaposema hiyo hiari, na ni wakati gani kwamba ni hiari ya mtu? Ni hiari ikiwa unaweza kutenda haki sawa kwa wake wako wote. Hiyo ndio hiari ambayo ipo. Yaani hiyo hiari sio kwamba yeye anapenda tu kwa sababu iko hiari. No, hiyo hiari ina masharti. Sio haulazimishi kuoa, lakini ni hiari yako. Lakini unajua kwamba katika hiyo hiari wanakuambia kwamba uitumie hiyo hiari vizuri. Na hiyo hiari iko namna gani? Kwamba uwatendee haki sawa wote. Jambo ambalo haliwezekani kwa mwanaume kufanya hivyo. Hivyo ndivyo Qur'ani inavyosema. Kwa hiyo hilo jambo haliwezekani, maana tumeliona kwenye hiyo sura Al-Nisa sura yake ya 4 na aya ya 129 kwamba ni vigumu kwa mwanamume yani kuwa sawa na wanawake na wake zake. Haiwezekani, ni vigumu. Hata wenyewe wanaamini hivi kwamba ni vigumu. Kwa hiyo ikiwa ni vigumu, ni bora kuoa mwanamke mmoja tu, na hicho ndio kitu kilicho. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba na nyinyi yani hili jambo sio tu kwa nyinyi Waislamu ndugu zangu. Labda mnaweza mkajiona kwamba ni kwa ajili ya watu wote. Yaani dini zote ambazo mnasema, yani mwanadamu yeyote yule, ni vigumu tu. Uwezi ukawa na wanawake wawili kwamba na wote ukawape. Hata katika maandiko ya Biblia wanakuambia kwamba huwezi kuwatumikia wa bwana wawili, kwa sababu utampenda mmoja na mwingine utamchukia tu. Huu ni mfano hata pia wa wanawake. Hata kama huwezi ukamchukia, lakini utampenda mmoja kuliko mwingine zaidi. Na hicho ni kitu ambacho kinatokea na kipo na sio siri. Unaona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo, tusiseme kwamba labda haiwezekani, no, kipo na ni kitu ambacho kipo. Hii ndio mambo ambayo ipo. Kwa hiyo ndoa ya wanawake wengi ambayo ni poligami ni chukizo kwa Muumba, ni chukizo kwa Luba. Namna gani? Tutaenda sasa kuingia ndani na tuwaonyeshe. Unajua tatizo ni kwamba sisi wanaume tuko wa binafsi sana. Wanaume tuko wa binafsi sana. Kwa sababu hatujiulizi hata swali la nini mwanamke anachohisi kweli moyoni mwake.
Wakati anaposhirikiana na mumewe ashirikiane na mwanamke mwingine, kwamba agawe mwanaume wake kwa mwanamke mwingine. Hicho kitu sisi hatuingie kiundani tuelewe na tujue kitu gani ambacho hao wanawake wanakipitia. Ndugu zangu, ninapoongea hapa mimi najua ninachomaanisha. Unaweza ukajihisi vibaya, ujisikie vibaya, unitusi, unione kwamba labda ni sina akili, lakini ipo siku haya mambo nayoyaongea yatakufikia tu, utayakubali tu. Maana wakati unapofanya hivyo unajifikiria wewe binafsi, lakini haujiulize, je, hili jambo nalolifanya kwa mwenzangu, je, anajihisi vizuri naye pia kweli? Maana hicho ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana, mazungumzo. Lakini utakuja kuona kwamba wengine wanasema kwamba hiyo ni mila. Sasa hiyo ni dini ambayo imesema hivyo. Dini ya Kiislamu haijasema hivyo ndugu zangu. No. Sio kwa shurti kwamba lazima. Hata Waislamu wakubwa, hata waimamu wengine wanaweza kusema hili sio lazima. Si kuna wengine Waislamu ambao hawana wanawake wawili. Jiulize kwa nini? Jiulizeni kwanza nyinyi wenyewe nani mtume wenu ambaye ni Muhammad. Sijui kama alioa na umri, akiwa na umri sijui 20, miaka 25 nafikiri, ikiwa sijakosea. Alikaa kitu cha miaka sijui 10 yuko monogamy, yani ana mke mmoja. Baadaye sasa ndio akaoa wanawake wengi, sijui kama ilifika hadi 9 nafikiri, ikiwa sijakosea. Lakini hicho kipindi ambacho alikuwa na mke mmoja. Na muangalie vizuri hata nyinyi Waislamu ambao mnaoa wanawake, hamuoe moja kwa moja kwa moja wote wanne au watatu wanne. No, mnaanza na mmoja. Sasa kwa nini? Kwa nini msianze moja kwa moja na watatu, au wawili, au wanne? Lakini mnaanza kwa mmoja kwa sababu hiyo ndio sheria, ndio amri ambayo Loba aliyoiweka. Hicho ndio kitu ambacho kipo ndugu zangu. Kwa hiyo tuangalie sasa, tutaangalia mambo ambayo tunaongelea zaidi sana katika historia ya kweli ambayo ipo kuhusiana na Biblia, mambo mengine, maandiko fulani fulani ambayo yanachanganya walio wengi zaidi sana ndani ya Biblia, inayoonyesha kwamba kweli kweli Mwenyezi Mungu kwa mujibu wao kwamba anakubali watu aidha ndoa aidha poligamy. Tutaenda kuongelea na zaidi sana tutaenda kugusia hii Biblia. Biblia ndio itasema kila kitu kwa sababu ni kuna historia ya kweli ambayo haikupingika, yani kama jinsi ilivyokuwa, na mtaenda kuelewa sana. Sitasoma humu, lakini mambo yote tumeshaandaa vizuri, mtaenda kuelewa vizuri. Tutagusia zile versi ambazo mnazijua, alafu tutaenda kuambia ni nini kilichokuwepo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia asili ya poligamy, kwa nini kuna wapoligame, yani kwa nini wanaume kuko wapoligame, na kwa nini hao wanaume hawataki kuacha mambo ya poligamy, hawapendi imalizike kwamba tuache hivi. Ni kitu gani kinachowazuia wasifanye hivyo? Kama jinsi nilivyosema kwamba katika Biblia hizi zinasema kwamba Daudi alichukua mke wa Uria akatembea naye, pia akafanya jitihada ya kumuisha Uria ili awe na mke wake, na kweli alifanya hivyo kwa mujibu wa Biblia. Ndipo sasa Bwana ambaye ni Mungu akamtuma nabii Nathani aende kumwambia sijui Daudi kwamba alichokifanya si kitendo kizuri. Hayo tunayaona katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 12 mstari wa 8 ambaye inasema, nilikupa nyumba ya bwana wako na wake zake wawe wako, tena nikakupa watu wa Israeli na wa Yuda uwatawale, na kama haya yangekuwa kidogo mno kwako, ningekuongezea mara mbili zaidi ya hayo. Nasimama hapa ndugu zangu, alafu tunaingia ndani. Watu walio wengi wanaojiita kwamba ni wachungaji, maprofeta, sijui mabishopa, wanasimama katika ile andiko na kusema kwamba mnaona. Na hata Waislamu pia wanawaambia wale wanaosema katika Ukristo kwamba wao wanatetea kwamba poligamy si nzuri. Sasa Waislamu wanaleta hii aya ili kwamba wapate kueleza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Inamaanisha kwamba, kwa sababu hapa inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Daudi kwamba ulifanya kitendo gani? Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nikupatia wanawake uwe nao wake zako. Sasa wewe unaenda kuchukua mke wa mtu ambaye ni mke wa Uria, unamuuisha.
Na mimi nilikupatia wanawake uwe nao wa kwako. Sasa hichi kitendo ambacho umekifanya, ingekuwa kama una haja ya wengine, si ungeniambia ningekuongezea hata mara mbili? Kwa hiyo moja kwa moja watu wanaona kwamba moja kwa moja kwamba Mungu huyu wa Biblia hapa kweli kweli amekubali kwamba poligami ni nzuri. Na kweli kweli unaposoma hapa, ni kweli amekubali kweli kweli poligami kwamba ni nzuri. Kwa mujibu wa maandiko gisi yalivyoandikwa na gisi tunavyosoma, kweli kweli amekubali kwamba alimpatia Daudi wanawake, na ikawa angelikuwa na hamu ya wengine, angempatia tu. Asingelikosa. Kwa nini amefanya kitendo kama hicho na yeye ndiye aliyempatia wa kwanza? Kwa nini asije kuomba tena apewe wengine ikiwa alikuwa na hamu ya kupata wengine? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wale wanaojiita wachungaji hata maimamu wanatumia andiko hili kabisa ili kuwaziba vinywa wale wote wanaotetea kwamba poligami si nzuri. Na hivyo moja kwa moja wale wanaojiita hivyo Wakristo kwamba wao poligami si nzuri wanashindwa nini cha kusema? Si unaona? Wanashindwa nini cha kusema? Kwa sababu tayari hapa Mungu amekubali kwamba poligami ni nzuri. Na hakuna andiko linalokataza kwamba poligami si nzuri. Hapo tayari wale watu wanaojitetea kwamba poligami ni mbaya wanafunga vinywa, watasema kitu kingine kipi? Mnaona? Lakini kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba loba yeyote anayekubali poligami, yani wale wote wanaokubali poligami, ndoa za wanawake wengi, ni watu wanaopenda ngono. Point. Nasema, narudilia tena, kaza maneno. Yeyote anayependa poligami, yeyote anayetetea poligami ni mtu anayependa ngono. Hakuna kitu kingine ambacho anachokiwaza, ni hicho tu. Mkatae, unaweza mkakataa, lakini huu ndio ukweli ambao haupingiki na siogope, na ni ukweli ambao lazima tuongee kama gisi ulivyo. Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Mnaposikia huyu ni polygame, kwamba huyu anatetea kwamba anapenda polygame, sasa sijui anapenda poligami, kumrazi, huyu anapenda poligami, kwamba yeye ana wake. Mjue yeyote yule ambaye ni polygame, ambaye ana wanawake wengi aza nje, jueni kwamba huyo ni kwa sababu anapenda ngono. Hicho kitu mnatakiwa kukielewa vizuri. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ni lini poligami ilianza barani Afrika tuseme, na asili yake ni nini, hasa ni ipi, na kwa nini ilianza, na ni nani alianzisha hiyo poligami. Lazima tuende kuangalia, lazima tutaenda kuchunguza hapa hapa kwa nini tunasema hivyo. Tunaposema kwamba mnapenda ngono, aidha wale wanaotetea poligami kwamba wanapenda hivyo, sio kwamba tunawavamia, ndivyo ilivyo, sio nyinyi ndio mliweka hiyo. Ni mambo ambayo mtaenda kujua asili ya kila kitu hapa kwa siku ya leo, kwa mujibu wa Luba na Mungu, aidha Luba mwenyewe akituruhusu zaidi sana. Kwa hiyo nimesema kwamba wale wote wanaopenda poligami, narudilia, ni watu ambao wanaopenda ngono, kwa sababu kuna pepo ambayo ipo nyuma inawasukuma. Hiyo pepo inasababishwa na nani? Na pepo za aina ya mbuzi dume, yani tuseme wanasema demon en forme de bouc. Ndizo pepo ambazo zinawakamata. Ilikuwa ni moja appétit sexuel démesuré, yani unakuwa na hamu ya kufanya tendo la ndoa ambalo linapita hata mipaka. Hilo ndio linasukuma watu kama hao ili wawe na wanawake wawili. Hakuna mtu ambaye hivi wanavyosema kwamba oh, tunafanya hivi kwa sababu ya kutetea wanawake, kuwalinda. So no, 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 no. Tuseme ukweli, hakuna jambo la kuwalinda, lakini kila mtu anaona tu ni sex. Mnisamee kwa neno kumrazi, kwa sababu watoto labda wapo. Ni ngono. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wanaona, na ni hatari zaidi sana. Ni hatari ndugu zangu, tutaenda kuonyesha hatari ambazo zimo kwa haya mambo ambayo yapo. Ikiwa mnaona haya mambo nayo yaongea hapa, ikiwa mnapenda kuyajua kwamba ikiwa ni kweli, nendeni mkawaulize wanawake ambao wako katika ndoa hizo za poligami. Mwaulizeni ikiwa wanafurahia ndoa zao. Mwaulize. Waulizeni. Baadhi watasema tu kwa sababu ya kupenda kufariji watu wengine, lakini kiundani sio kweli. Wanaumia. Wakati anapolala hapa anajua kwamba mume wake yuko kwa mtu mwingine, akili inagonga. Anapokuja kwake lazima na yeye afanye kitu ambacho ni kizuri ili amvutie mume wake. Competition ipo. Tusiwe wachoyo, waza tusiseme mambo Labda tufiche mambo mengine, no. Tuwe katika kweli, tuwe wazi, maana si jambo ambalo ni muhimu. Wakati tunapofanya mambo kama haya kwa wanawake, hatuangalie namna gani tunavyowaumiza wanawake. Hatuna huruma na wanawake. Na tutaenda kuonyesha mambo yalivyo ndani ya maandiko. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba weusi, ndugu zangu, nyinyi nyote mnaokubaliana na poligami, mnasema kwamba asili ya poligami ni asili ya mwanaume mweusi. Yaani kuwa polygam kwa mwanaume mweusi ni asili yake. Ndivyo mnavyosema, lakini si kweli. Na kwamba wote wanaokataa, sijui labda wanaokataa poligami, kwamba ni kwa sababu ni wazungu walioleta hiyo imani, hiyo elimu kwao. No, hamjui historia. Sio elimu ya nani ya kutokuwa polygama. Sio kwamba ni elimu ambayo wazungu walileta barani Afrika. Hata kwa wale watu wanaotetea. Hata sio kwamba ni kanisa ndio imeleta iwe hivyo. No, hapana. Kwa hiyo napenda kuwajibu nyinyi nyote mnaosema hivyo kwamba bila kujua kwamba ni wazungu walioleta hiyo elimu barani Afrika. Lakini mnatakiwa kujua kwamba kuna wazungu ambao ni wa polygama. Kuna wazungu ambao ni wa polygama. Wanakubali poligami, wanakubali. Nimesema kuhusiana na wa Mormon, si ni kanisa ambayo imeanza. Wa Mormon hata huko Ulaya ni wa polygama. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na mke tu, hata uwe mke na unatembea nje ya ndoa yako, tayari wewe ni polygamy pia. Kwa hiyo sio ndugu zangu waislamu tu ambao ni wa polygama, hata nyinyi wa Kristo ambao muna wake nyumbani lakini mnatembea nje moja kwa moja, muwe mumemuoa, hasa uwe umemuweka sijui ni awara namna gani, ukienda tu nje tu ya ndoa tayari uko katika poligami. Tayari ni pepo ile ya poligami ambayo tayari imesha kushika, uko katika hiyo. Kwa hiyo na Wakristo na wale ambao wana mke mmoja, hauko polygam kama hauendi nje ya ndoa yako, basi wewe uko kwenye monogami, yani hauko polygam. Lakini hata kama hujaoa lakini unatembea unaenda nje ya ndoa yako, hata uwe Mkristo wa namna gani, nawe pia uko polygamy, uko polygamy, kumrasi, uko polygamy, uko polygamy. Nafikiri hili linaeleweka ndugu zangu. Sasa tutaenda kuangalia katika Bible hii, lakini nitaenda kusoma kama jinsi ilivyo na nitawapatia ma reference kwenye Biblia yetu ya kawaida ambayo tuko nayo. Unaposoma Wimbo Ulio Bora sura ya 6 mstari wa 8 hadi 9 mu Biblia hii Kalatambale, kumrazi, inatuonyesha kwamba Sulemani alikuwa na wanawake wengi. Tunaingia kwenye historia kwanza ya Sulemani, maana ndio hapo watu wote wanasema mbona Sulemani, mbona wazee wetu walikuwa hivi, sasa sisi ndio tutakosa kuwa bwana. Unaona, tunaenda kwanza kwenye Sulemani. Sulemani alikuwa na wanawake wengi kweli kweli, kila mtu anajua. Lakini swali ambalo mnatakiwa kuelewa na kujiuliza, je, roho yake Sulemani ilikuwa inakubaliana na jambo hilo la kuwa na wanawake wengi? Hicho ndio kitu ambacho kwanza unatakiwa kwanza kujiuliza. Kwa sababu unaposoma vizuri katika hii Biblia, hata tutaenda kwenye kitabu cha kawaida ambacho tuko nacho, Sulemani anasema kwamba yeye anaye mmoja kati ya wanawake wote ambao alikuwa naye ambaye amemuona kwamba yeye ni mzuri kwake, yaani mwanamke ambaye anakamilika. Na watuma kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura yake ya 6 mstari wa 9 hadi 10. Inasema namna gani? Sulemani, unaposoma hii Wimbo Ulio Bora, hajaongelea wanawake wote, aliongelea kwa mwanamke huyu mmoja. Lakini mnajua kwamba Sulemani alikuwa na wanawake wengi, lakini anapoongelea kuhusiana na Wimbo Ulio Bora, anamsifia mwanamke mmoja, na huyu mwanamke ndiye aliyekuwa mwanamke wake wa kwanza kuoa. Anasema namna gani? Wimbo Ulio Bora 6:8-9 inasema, Sulemani, kumrazi, huwa wangu Mkamilifu wangu ni mmoja tu. Sikiliza vizuri, huyu ndio Sulemani. Hua wangu, mkamilifu wangu ni mmoja tu, mtoto wa pekee wa mamaye, ndiye kipenzi chake aliyemzaa. Binti wa kumwona wakamwita Heri, malkia na msuria na masuria, kumrazi, yani malkia na masuria nao wakamwona wakamsifu wakisema. Unaweza ukaendelea kwenye mstari wa 10. Kwa hiyo hapa Sulemani anasema kwamba ijapo alikuwa na wanawake wengi wawe elfu kama jinsi tunavyojua, lakini alikuwa na mkamilifu mmoja tu. Ikiwa anaposema kwamba ni alikuwa na mkamilifu mmoja, ina maana kwamba wengine wote mbele zake katika roho yake hawakukuwa wakamilifu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba kitendo cha yeye kuwa na wanawake wengi sio kwamba ni mapenzi ya Luba, aidha ni Mungu ndiye aliyempatia, aidha alifurahia, lakini aliingia katika matatizo, aliingia katika kosa, alitenda dhambi. Maana ingawa alifanya hivyo, lakini alitambua na akasema kwamba huyu tu ndio mke wangu ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo wengine wote si wakamilifu. Yaani roho ya Sulemani ilimpenda mmoja tu kati ya wanawake 1000 ambaye alikuwa ni mke wake wa kwanza, yule aliyeoa. Maana hakuanza kuoa 2000 aidha 1500, no, alianza na mmoja kwanza. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye alianza kuoa huyo ndiye mwanamke ambaye anajulikana, aliyejulikana katika ulimwengu hata wa kiroho, ambaye roho yake ilifunguka ikampenda. Ingawa wengine waliingia sasa baadaye, ilikuwa ni kwa sababu ya kutokana kwanza na wazifa aliyokuwa nao, ndio maana aliingia kwa hayo mambo. Lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anafurahia, aidha alikuwa anapenda gisi alivyo kuwa na wanawake wengi. No. Hilo mtoe akilini.